Mashetani, kama ni ulimwengu wa kimashetani, kwa sababu mashetani pia yako katika mifumo ya kiroho. Kwa ili uganga ufanye kazi, lazima itolewe sadaka ya kafara, ili sadaka iende ishitue mizimu, na ndipo inashtuka, inasema tuko hapa, anataka nini wa Bwana? Acha tuzungumze mambo yake. Naona sadaka aliyotoa inaturidhisha sana. Mizimu inaanza kuzungumza, mapepo yanaanza kuzungumza. Kwa nini? Kwa sababu sadaka uliyotoa imekutoa, imetoa vitu vilivyo kwenye ulimwengu wa roho, vitu ambavyo havionekani kwa macho, ila katika mifumo ya kiroho vinaweza kutokea na vikajidhihirisha. Tunaenda sawasawa, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka na sadaka sio nyepesi kiasi kile, kwa sababu Biblia inasema hazina ya mtu ulipo ndipo na moyo wake ulipo. Haleluya! Sadaka inagusa moyo. Sasa sadaka ziko nyingi nyingi sana. Kuna sadaka za muda, inaweza ikawa nyepesi kidogo. Kuna sadaka ya fedha, kuna sadaka hata hizo za fedha, kuna sadaka ya fungu la kumi, kuna sadaka ya malimbuko, first fruits, kuna sadaka za ahadi, kuna sadaka kemkem na kuna sadaka pia ya changizo kama hii ambayo tunaifanya. Alifanya pia Musa katika kitabu cha Kutoka 31 30 31. Musa pia aliwahi changisha changizo kwa ajili ya kutengeneza vifaa kwa ajili ya kununua vitu ambavyo vinahusiana na maskani ya Bwana, vinavyohusisha hekalu la Mungu, vinahusisha sinagoge, vinavyohusisha mambo yanayohusu watu kuabudu. Haleluya. Na Biblia pale ukisoma kitabu cha Kutoka 31 inazungumza kabisa hata sifa za watu ambao wanaweza kutoa. Biblia inasema ya kwamba watu hao wawe na moyo wa kupenda, watu hao wawe tayari kujitoa. Kwa nini? Kwa sababu utayari unatokea mahali ambapo pana kitu cha hukumu. Sadaka sio nyepesi. Sadaka ni ngumu sana, kwa sababu sadaka inagusa maisha, sadaka inagusa fedha. Mtu mwingine akasema basic needs kwangu mimi naona ni fedha. Kwa nini? Kwa nyakati ulizo nazo, akasema unapokuwa na fedha unaweza ukapata zile basic needs zote, utapata shelter, utapata food, utapata na pakulala. Uongo jamani? Kwa kizazi cha sasa hela inajibu kila kitu, fedha inajibu kila kitu.